Imagine. Mtu amenitunza hiyo miaka yote na kitu kama hii. Imagine. Alafu mtu akuja na hiyo njia yote. Hii ndio mambo yote ndio nimeweka tick. Why? Eh? Hapana.
She a queen ama princess?
She's everything.
She's everything.
Kwa sababu mtu akikutunza surely.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Now we are back again to serious business, ambayo ni kuhakikisha kwamba mambo yote yale ambayo tunashughulikia sasa hivi yanaingiana, yanaendelea kwa njia iliyo bora tena zaidi, mpenzi mtazamaji. Lakini kama hujasubscribe, kumbuka subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu utakuwa ni fresh tena zaidi. Ni kubrief tu kidogo ni kwamba leo ni shughuli kadhaa nimekuja kufanya hapa sasa hivi. Nishamalizana na Atieno, msichana wake na dokta. Wameondoka, hawajaenda, lakini wapo around, sababu nataka nisikize Mr. Onyango na Liz wako na mambo gani ya kusema. Dokta yupo pia around, wacha tuwasikize, alafu sisi tuwaletee yote moja kwa moja vile ambavyo yanafanyika kwenye ground ama namna gani. Nyuma director wa Power anaitwa Shingapwe ama ukipenda anaitwa Repi Paul. Mzee Onyango,
Oh yes.
mzee wa familia kabisa, uko salama?
Mzuri mzuri bwana. Salama salimini bwana. Yeah.
Hello, ukoaje?
Hello. Niko salama.
Madam Liz, uko salama?
Yes. Niko salama kabisa.
Mlipotea wapi ile siku sikuona tena bana?
Unajua mambo ilienda segemunege. Kulikuwa na mambo mingi, sherehe sherehe zingine hata huwezi ukashindwa zimetoka, unashindwa zimetoka wapi. Lakini kwa yoyote tunashukuru Mungu kwa sababu saa hii tumepatana na saa hii tuko na furaha. Pressure imetulia.
Okay.
Yes.
Ni vizuri, ni vizuri tena zaidi.
Yes.
Naona mtoto ana glow.
Kana grow, kana grow.
Wanalea malikia vizuri kabisa.
Yeah. Paka nimlee na mimi amenilea kabisa.
Huyu ni malikia ama ni princess?
Yote tu ukimuita, she's everything.
Is she a queen ama princess? She's everything.
Kwa sababu mtu akikutunza surely hata unastahili ukue anafurahia majina yote ya.
Anafaa aitwe majina yote yale matamu kabisa. Sasa kutunzwa kwako jamani, mzee Onyango ni kupi huko?
Yes. Unajua kitu ya kwanza na kitu watu wengi hawajui kwa ulimwengu ni kutunza. Hata leo wewe unaweza kununua gari. Leo hii unaweza kununua gari. Hata kama ni Mercedes, hata kama ni Musso, hata kama ni gani vita, hata kama ni nini, lakini hiyo gari iko kitu inakuanga naye. Nataka kuuliza jisikie kama unajua.
Engine.
Katika steering unajua ile kitu inaitwa
Inaitwaje? Cruise control.
no, ile inakaa ya.
Steering.
Hiyo kitu hapa chini yake kuna kuanga na kitu hapo. Inakuanga nini? Kama umewahi kuangalia kabisa.
Chini ya steering.
Chini ya steering kuna kuanga ndio,
Najua kuna ile lock ya kufunga steering, ile ya kuadjust.
endelea.
Hiyo shingo yake.
Ha?
Shingo yake ya kushikilia steering yenyewe.
Kuna shingo pia. Kuna shingo ya steering vile ambavyo director wangu anasema.
Yes. Na pia iko kitu kingine inakuanga hapo. Na hiyo ikosangi kwa gari yoyote.
Kwa steering. Horn.
Hapo kwa steering iko kitu iko hata hiyo honi iko. Lakini saa zingine unajua unakuta unastukia gari haina honi.
Kuna zingine ziko na airbag.
Lakini iko kitu. Ndio hata airbag iko.
Zingine sasa siwezi jua jamani.
Bas, kama umeshindwa,
Mzee Onyango yupenda mafumbo zaidi.
yes, kama umeshindwa, sasa nitakueleza leo.
Okay.
Iko kadude kanakuwa kamefungwa na kauzi pale. Kakaratasi kanakuwa.
Oh. Now I get mzee. Mzee anajaribu kusema ukienda service, ndio wengine tumezoea German inaji update kwenye system. Ukienda service, alright? Kuna kale ka kitu naandikiwa pale. Ni kweli?
Endelea, endelea, nimekupatia
Kuna kale ka kitu kanaandikwa pale, unaambiwa service ya leo imefanywa hivi, ikiwa na mileage fulani, ikifika wakati fulani, mileage fulani, ulete gari kwenye service.
Ndio. Na inakuonyesha kila kitu hapo ndani, inakuonyesha oil
Yeah.
ile ya joint. Unaona hii kitu hii.
Joint oil imekuwa changed.
Mhm. Mhm.
Iko grease.
Mhm.
Ile gari inakimbia inakimbia, iko grease yake.
Mm.
Nakwambia kila kitu.
Mhm. Imekuwa imeandikwa pale.
Na hata ikikuwa ni gari mpya, ukose kuirudisha wakati umeambiwa, kutakuwaje?
Mhm. Mhm. Itakuwa imeharibika
Na itakuwa imeharibika kwa sababu gani?
ya kutokufanya service.
Bas. Lakini si kwa sababu ati imezeeka.
Eh, hiyo ni kale mzee. Eh.
Lakini si kwa sababu imezeeka.
Imezeeka.
Bibi tulipatana na yeye, na ni bibi mzuri,
Mhm. Mhm.
tukaenda mpaka Germany, si ndio? Kule mambo ikanizidi bana.
Mhm.
Maji ikazidi unga, sijui unga ikazidi maji, ikashindikana bana.
Mm. Maji kazidi unga.
Huko bana kama ni baridi bana, hapa tunasemanga hapa tunasemanga ni nyama, kule ni mfupa bana, nyama kwa mfupa, kule ni mfupa ndani.
Imeingia mpaka kwa mfupa. Mm. Mhm. Okay.
Hata kufanya namna hii unasikia hiyo ai.
Mm.
Hata ukikuja muziki unasikia tu hiyo ai.
Mhm. Mhm.
Mimi nikaamua kufanya nini?
Kurudi nyumbani.
Kurudi.
Mhm.
Ile kitu ilifanya nirudi, kitu ya kwanza nijisikie hiyo maisha siwezani naye.
Mm.
Kitu ya pili, tuko na kitu kadogo tulikuwa naye na mama.
Mhm.
Kitu ya tatu, hata tukua kule nikaona tumadharau,
Mhm.
kwa sababu ngozi yangu nyeusi kule si mingi sana. Kaona sasa mimi acha nirudi kwetu Kenya.
Mhm. Mm. Kenya. Alright.
Sasa kukuja hapa, ile mawazo yote tulikuwa tumeambiwa na tulikuwa tumepanga na mama.
Mm.
Mimi nikuja nikasimama kwa pengo.
Mhm.
Tukituma hii tunafanya hii, ukifanya hii tunafanya hii, ukifanya hii tunafanya hii.
Mm. Mhm.
Mimi nikajaribu. Na hiyo miaka nilirudi hapa Kenya, nilikuta mambo imegauka.
Mhm. Mhm. Imekauka kaukau kabisa yani.
Nikakuta mambo
Mm.
lakini yule mtu hakuwa amegeuka, ni mtu wangu.
Okay.
Kitu ya kwanza, ile kitu ya shilingi 5 nakuta ni shilingi 20.
Mhm. Mm.
Kitu ya pesa ngapi nikakuta ni hii pesa. Sasa hapo hata ndio kaona nilijaribu sana, hata ile pesa mama alikuwa anatuma, ile mradi tulikuwa tumeongea na yeye, nikajaribu kabisa mpaka nikajaribu kutimiza hiyo ahadi.
Mm. Mm.
Na hiyo muda alikuwa kule 1 2, hiyo miaka ni mingi, wacha nikwambie.
Mm.
Kila saa hata akinipigia simu ule wakati ananipigia simu anakuwa na ile wasiwasi, haniongeleshi kama mzee.
Mhm. Mama sasa anaogopa kabisa.
Kule Germany saa ile anipigia simu.
Labda niulize, wakati mlikuwa pamoja ama wakati hakuwa amefikia hapo, alikuwa anakuongeleshaje?
Siku nilikuwa natoka kule alikuwa ameanza kuwa loose joint.
Mhm. Mhm.
Fanyaje?
Mhm.
Ndio hata kama tuko kwa laini, lakini saa ingine alikuanga anatoka nje ya laini.
Mm.
Sasa nilikuja hapa ndio nikaanza kuona mambo ikanistua.
Mhm. Wakati ulifika Kenya sasa.
Nikaanza kuona maneno, hata akinipigia simu ndio mradi wetu huko ndio anatuma pesa ile natuma anapata natuma.
Mhm.
Lakini hata maongeo ikakuwa tofauti bana.
Mhm.
Nikaanza kuwa ni kama mtu wa mkono.
Mm. Wewe sasa mzee mzima wa boma, mzee wa familia, na unahitaji kubadilisha oil.
Mimi nikaanza kuwa mtu mzee mzima wa boma. Mtu ako na nguvu zake. Yes, na ni mtu anahitaji kubadilisha oil kila kitu na mambo yote.
Mhm.
Akaanza sasa kuonekana ni kama kuonyeshwa ni mtu wa mkono. Mama hata hawezi kuniongelesha mambo mazuri. Mambo ikaanza kugeuka pole pole. Pole pole.
Mhm.
Nikigonjeka hapa hata nikimwambia nimegonjeka, nilikuwa na malaria, hashughuliki kabisa.
Ashughuliki kabisa. Mhm.
Lakini huyu mpenzi wangu,
Mhm. Ah? Umesemaje?
okay, huyu hata siwezi, hata sijui niseme nini.
Wewe zungumza tu hapa, tuko wanne kabisa yani.
Sijui nisemeje.
Mhm.
Nilikuwa na shida, anakuja pale ananisaidia, ananinyoosha vizuri, ananipikia vizuri.
Mhm. Mhm.
Mpaka ikaendelea, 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 ikaendelea.
Mhm.
Ikaendelea tu.
Mpaka ikafika mahali ambapo imefikia sasa hivi.
Si maneno hata ikafikia.
Mm.
Nini ukifanya gari namna hii, ni nini nafanyia gari?
Injini ikawaka.
Hata sio engine. Iko kitu ya muhimu gari kikosa,
Mafuta.
hapana. Iko kitu ingine inaitwa spark.
Gani hicho?
Inaitwa
Spark plug.
spark ikatokea. Unajua spark isipofanya kazi yake hata gari iwezi kwenda, si ndio?
Nguvu zinakuwa chini kabisa.
Zinakuwa chini, hata gari iwezi kwenda, inakuwa chini. Sasa tu vile ikaendelea ikaendelea, spark katokea. Sasa hapo moto kidogo kasukuma hiyo gurudumu, hiyo gurudumu ikasukumwa.
Right. Liz, mambo yakoje? Ni kweli vile ambavyo mzee Onyango anasema?
Sasa unajua yeye ni mwanaume alafu so kidogo pia yeye zaidi. But mambo iko sawa.
Zaidi kivipi? Eh? Liz, uko na miaka mingapi?
Niko na miaka 23.
23.
Yeah.
Mzee uko na miaka mingapi?
Mimi sijali.
Hiyo ni ngapi hiyo? Anyway, sitauliza tena sababu hutaki kunieleza.
Yeah. Okay.
So, huyu ni mpenzi wako. This is your husband.
Yaani kama kama nani yeye.
Nitasema ni kama ameshakuwa, lakini tunangoja ya kusign peke yake ndio imebaki, but
Unangoja ya kufanya?
tunangoja tu kusign kwa DO peke yake cause hatuwezi fanya.
Mnaenda kufanya ile ambayo inaitwa civil wedding. Kuna civil wedding kweli?
Yeah, ni sisi na maybe witness mmoja ama wawili, tunaweka sign, tumemaliza.
Muwe bibi na bwana kabisa.
Ndio.
From Mzee Onyango being your father to your husband now.
Ni kuwekwa, unajua inalingana, si wote ni binadamu. And ukipatikana kwa situation fulani, and upate mtu anakulea vizuri ama anakuweka vizuri, kidogo unamconsider, unaona? So nilijaribu tuseme kama kumconsider kidogo. Yeah.
So kufikia sasa hivi wewe na mzee ni mke na bwana.
Na sijui ni kwa nini unashinda ukirudia mzee.
Nisemaje?
Sema sasa vile mi naona hiyo ni nyumba.
So wewe na Onyango ni bibi na bwana.
Yes, sema Onyango.
Nimetoa hilo jina mzee kabisa yani. Wewe Liz na Onyango ni bibi na bwana.
Sasa ndivyo iko. Ndivyo iko.
Unakubaliana hayo mambo?
Tukimalizana, nimesema hapa, tukimalizana hapo kwa DO, so tuko sawa, tuende kwa lawyer and then everything tumalizane.
Turudi nyuma kidogo pale.
Yes.
Nilipata habari kwamba wewe ni mwana wa Onyango, ni mtoto wa Onyango, lakini si yule ambaye amezaliwa na Mr. Onyango na Madam Atieno. Ni ukweli? Unajua hiyo story?
Ndio, yeah, najua.
Walikutoa orphanage.
Nilichukuliwa nikiwa mdogo sana. Yeah.
Walikuwa nakutafutia tu bwana ukiwa mdogo jamani, sio? Niliambiwa Atieno ndo alikupenda wakati alikuona orphanage pale, akasema ya kwamba huyu nafaa nifanye nini, nimchukue angalau awe mtoto wangu. Lakini imefikia fikiaje sasa unamnyang'anya bwana jamani? Onyango jamani.
Sio kunyang'anya bwana. Na nitakurudia tena na hii mambo yote my friend unajua. Na wacha kuchukua Otieno, wacha kumchukua kama yeye ndiye naongea ukweli. Kule alipotoka nilikueleza vizuri, siku ile tulikuwa na farakano. Alikuwa na kimzungu. Kwangu ni kama walipelekana. Sasa pale walifikishana naye akaona hawezi kukaa huko. Unawezaje kuweka mzee mzima kama mimi, mtu mzima kama mimi, mtu ako na nguvu zake kama mimi, unamweka parking hiyo miaka yote? Hata ni vizuri si kwenda nje.
Ulikuwa nyumbani tu.
Alikuwa nyumbani tu na yeye ndio alinitangulia kuona hapa, hata yeye hataki kwenda huko. Akaona hapa Hapa nitulie hapa hata mimi. So miaka 4, my friend, sijui miaka ngapi mtu anakuweka parking,
Pending, Hakuna service.
pending. Wacha hata maneno ya service, hata ile kuongea na simu inakuwa ni shida, inakuwa ni nini, story ile nasikia kutoka pande hiyo na satellite. Ile tunajuanga vitu bwana. Tuna communicate.
So nilizungumza na
Yes.
Madam Onyango, sorry, Madam Atieno hapo awali kidogo, akanieleza kwamba yeye mambo ambayo anahitaji ni mambo madogo sana.
Yes. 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 Yes.
Anahitaji hela zake zile ambazo amekuwa akikutumia.
Yes. Yes.
Yeye kama sasa umemkataa, ajitenga, aanze familia yake kwingine. So je, wewe uko tayari kufanya vile ambavyo amesema, labda kurudisha hela zake, akuachie binti mrembo kabisa, mwanao wa kipekee ambaye amegeuzwa kuwa bibi yako tena?
Sasa unasema binti na watu toka mbali, kwani alitoka wapi?
Lakini hakuwa binti yako.
Ndiyo, hakuwa binti yangu. Shida iko wapi? Hata akikuwa wangu, shida iko wapi?
Labda.
Atieno aambiwe, mimi sina shida na yeye. Shida ni moja tu, anatoka huko Germany, anakuja bila kuniarifu. Anakuja, sijui alikuwa anakuja ndio anitokee nikifanya nini au nifanye nini. Bila kuniarifu, yeye anakuja tu.
Okay.
Kwa vile tulikuwa tumepanga na yeye kwa hiyo muda yote. Mimi hakuna pale nimeandikwa kazi. Tuseme hii ni kazi ya payslip, hii ni kazi naenda kufanya. Wakati wangu wote nimeumalizia hapa kwa hii boma. Ile pesa amenitumia, najaribu kujenga. Ile pesa nimejaribu kufanya hii, nimejaribu. Sasa vile anaonekana ako na uchungu. Na kama ingekuwa kwamba angekuja akute hakuna kitu kama hiyo, angekuwa na laumu nani? Angelaumu nani?
Alright,
Akuja akute hakuna kitu hata imefanywa, pesa zimekuliwa na ni hivyo.
So swali langu lingine kwamba narudia the same question.
Yes. Yes.
Wewe uko willing, uko tayari kurudisha mali ya Atieno yale ambayo labda amekutumia?
Mimi sijali na sina shida yoyote.
Utamrudishia?
Mali
Utarudisha.
takubali kumrudishia, lakini kwa masharti. Masharti.
Sharti la kwanza.
Sharti la kwanza, atanilipa hasara yangu yote kukua kama watchman ya hii mji. Sharti la pili, mimi sio mtu yake ya mkono. Anilipe ile kazi yote nimefanya kwa hii mji. Ile maarifa yangu yote nimetumia hapa na nini yote anilipe. Mimi akinilipa hiyo, akuja chukue mali zote ninazo. Mimi sijali.
Right. Atieno ni nani kwako?
Nitasema tu ni mama. Lakini kidogo tu na venye mambo ilienda.
Ndio nakuuliza sasa position yako na Atieno ni gani kwa Onyango?
Sasa position yangu mimi mwenyewe, muamuzi ni yeye.
Mwamuzi tuambie, Atieno ni nani kwako?
Atieno bado anaitwa former. Is that true or not?
Okay, wewe ndo unajua.
Bado anaitwa former.
Na huyu?
Huyu ndio niko naye.
Uko naye kama nani? Yeye ni nani kwako?
Lakini mpaka ujue kila kitu, na sasa umeshaona si dalili ya mvua ni mawingu bwana. Nini unajifanya? Unajifanya
So tungoje mvua itunyeshie hapa ndo tujue huyu ni nani huyu.
hapana, hata wewe ukiona pale tumefikania sasa na vile na hata anasema yeye mwenyewe utajua tu my friend. Ile kuuliza ati wewe kwani unakulanga chakula na unaona mtu anakula.
Si vizuri.
Ya, si vizuri bwana.
So hilo chakula yako ambao unakula.
Si maneno ya chakula. Huyu ndio tuko naye kwa sasa, ndio naangalia mzee. Na tulisema hiyo jina tulisema ni Onyango.
Ni Onyango.
Kama ni kaugali nataka ananitengenezea na kaomena mzuri. Kama ni mbosho nataka, kama ni nduma nataka ananitengenezea mzuri. Lakini kama mama anataka mambo ingine Atieno, kama anataka mambo ingine aseme.
Mimi akinipa hasara yangu yote, hakuna kitu nimemzuilia.